Makani ukiwa kule Msekwa, ni wakati wako na utafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Boniface Getere ambaye yuko humu ndani. Mheshimiwa Ramo.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa ajili ya fursa hii, na awali kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uzima na afya. Ninapongeza serikali ikiongozwa na rais wetu Dr. JJP Magufuli. Napongeza hata muhimili wa mahakama pia, kwa sababu Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu ya serikali unakumbana na changamoto nyingi za kisheria ambazo pengine nyingi huishia hata mahakamani, ikiwemo hata utekelezaji wa miradi mbalimbali tunayoizungumzia, miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mahakama kama muhimili kupitia Profesa Juma kama kiongozi, na wenyewe pia nawapongeza. Nikilipongeza bunge chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, siachi kupongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, chenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yote tunayoyazungumza hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Upande wa wizara, timu nzima ikiongozwa na Profesa Mbarawa wakisaidiana kwa karibu na Mheshimiwa Juma Aweso, lakini upande wa wataalamu Profesa Kitila Mkumbo na wataalamu wote wa wizara, wote nawapongeza. Baada ya pongezi hizo za jumla, nitoe pongezi sasa kwa wizara, lakini nyuma yake ikiwemo serikali kwa ujumla kupitia bajeti hii ambayo tunaijadili katika mambo manne. La kwanza ni pongezi zangu katika upatikanaji wa fedha za maendeleo. Tumekuwa tukisusua huko nyuma, lakini safari hii nimeona katika miaka miwili hii mfululizo tumeweza kupiga hatua. Fedha za maendeleo asilimia 74 si jambo dogo, zimeweza kupatikana na zimepatikana kwa wakati. Mwaka jana tulikuwa na asilimia 51, mwaka huu tumekuwa na asilimia 74, ni hatua kubwa. Kwa hiyo tunapaswa kujipongeza. La pili, Mheshimiwa Spika, ni hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kama ilivyoainishwa kwenye sera ya taifa ya maji. Tunaelekea huko kwenye mita 400, lakini pia kwenye dira ya taifa tunaendelea kusogea, kwa sababu tunapotekeleza vizuri mipango ya muda mfupi ndio tunaelekea kutekeleza mipango ya muda mrefu. Lakini pia nisiache kupongeza wizara kwa kuokoa takriban shilingi bilioni 21 kwa kupitia utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account. Nikiwa na muda mbeleni nitasema ubora wa force account, lakini mapungufu machache kwenye force account ambayo yakirekebishwa tutapata value zaidi upande wa force account. Mheshimiwa Spika, bajeti ya maendeleo mwaka huu ni shilingi bilioni 705 ambapo asilimia 49.6 ni fedha za ndani. Nalo hili pia ni jambo la kujipongeza kama taifa, kwa sababu fedha za nje ni asilimia 50.4, lakini kisayansi, Mheshimiwa Spika, maana yake ni kwamba hapa ni 50 kwa 50, kwa sababu kwa kukaribisha mahesabu 49.6 ni 50 na 50.4 ni 50. Hongera sana kama serikali na kama taifa sasa kuendelea kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuendelea kupunguza utegemezi wa fedha kutoka nje katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, fedha hizi za maendeleo ambazo zinakwenda kutekeleza miradi 558 kwa bajeti hiyo ya bilioni 705 inajumuisha miradi ambayo ni ya jimbo la Tunduru Kaskazini. Naishukuru sana serikali kwamba miradi iliyopo kwa ajili ya jimbo la Tunduru Kaskazini inaenda kutekelezwa barabara, lakini nisisitize kwa miradi ambayo iko sasa hivi inaendelea kutekelezwa ili iweze kutekelezwa kwa kasi na ikamilike ili wananchi wa jimbo la Tunduru Kaskazini waweze kunufaika na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mradi wa kwanza huu ni wa visima vya maji virefu katika vijiji vya Huria, Daraja Mbili na Mwinyu, Majala, Cheleweni, Sisi kwa Sisi, Muhuwesi, Majimaji, Mtonya na Makambale na Kapanya na Ngapa. Maeneo haya, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri atakumbuka tumezungumza na alisema ndani ya wiki mbili tangu tulipozungumza juzi, alisema kwamba fedha zitakwenda, na nashukuru sana, alisema tutatekeleza miradi hii kupitia taasisi ya DDCA Namkumbusha tu kwamba ndani ya kipindi hicho basi tuweze kupata utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, pia iko taasisi binafsi ya HUC inatekeleza miradi ya visima 72 kwenye vijiji 42. Nao pia nawashukuru na kuwapongeza kupitia bunge lako tukufu, na ninawaomba watekeleze miradi ile ili kuweza kusogeza karibu huduma ya maji kama ambavyo mipango ya serikali imeelekeza. Mheshimiwa Spika, uko mradi wa Matemanga. Kwenye mradi huu jumla ya fedha milioni 101 inaenda kukamilisha mradi ambao tayari umeshafikia asilimia 98 ya utekelezaji. Ningeweza kusema fedha ziende haraka, lakini nimezungumza leo asubuhi kutoka nyumbani naambiwa fedha milioni 101 tayari zimekwisha fika. Mheshimiwa Spika, na kupitia kwako na bunge lako nashukuru sana serikali kwa kupeleka fedha hizo kwa wakati na kwamba sasa mradi huu unaenda kukamilika. Uko mradi wa usambazaji maji Tunduru mjini ambako fedha za kuweza kuendelea kupiga hatua shilingi milioni 222 ambazo hizi sasa zinakwenda kutekeleza mradi kwa utaratibu wa force account. Mheshimiwa Spika, fedha hizi wakati nimepiga simu nilikuwa bado sijaweza kumpata muhusika, lakini ninazo fununu kwamba na zenyewe zimekwisha fika, Mheshimiwa Spika, na kwa hili nalo pia ninaishukuru serikali. Mheshimiwa Spika, niende upande wa changamoto haraka haraka, ziko kadhaa, lakini kama muda utaniruhusu nitazungumza changamoto idadi kubwa kidogo, lakini kwa sasa nizungumze mbili ambazo ni kama kaka na dada. Ya kwanza ni ya upatikanaji mdogo wa fedha katika utekelezaji wa miradi. Nimesema kule tumepiga hatua, lakini ukipiga hatua ni vizuri, ukipiga hatua kubwa zaidi ni vizuri zaidi. Kwa hiyo wakati serikali inajipanga kutekeleza kutenga fedha nyingi zaidi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, changamoto inayotajwa kuwa ni iko katika uwezo mdogo katika utekelezaji na usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Hii ndiyo changamoto ambayo nataka niizungumzie zaidi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuwa na fedha ni jambo moja, lakini namna ya kutumia hizo fedha ni jambo jingine. Oh, Mheshimiwa Spika, ya kwanza.
Asante sana Engineer Ramo, tunakushukuru sana.